Yaani huku ni pazuri sana sana sana, ila Mishyy, mimi nataka kuoa, ila sijui nioe mwanamke wa namna gani.
Kabisa. Oh, ni rahisi sana. Unajua vijana wengi wanapofikiria kuoa ama wanapotazamia kuoa, kuna vitu wanatakiwa kuvifikiria kabla hata ya kuoa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukiangalia kwa mwanamke ambaye yaweza ikawa umevutiwa naye kumuoa ama uko naye kwenye mahusiano, ni mtu ambaye je, anaridhika na kile ulicho nacho? Watu wengi wako ndani ya mahusiano, wanafikiria kuwaoa hawa wanawake, lakini mwanamke huyo uliye naye, yeye haridhiki na ulicho nacho. Ni mtu ambaye anataka vitu vikubwa. Haridhiki na hali yako, haridhiki na kile ambacho unampatia. Kwa hiyo mwanamke huyu ukimchukua ukiingia naye kwenye ndoa, itakuwa unatengeneza tatizo, kwa sababu kwenye maisha kuna kukosa na kupata, na sio kila siku utakuwa unapata. Kuna nyakati tofauti tofauti za maisha kama zilivyo vipindi vya maisha ya kiangazi, maisha ya masika, maisha ya vuli. Kwa hivyo mwanamke ambaye unatakiwa kumuoa ni yule ambaye anakuvumilia kulingana na kile kitu ambacho fanyaje uko nacho, kwa maana aridhike na hali yako. Hiko ni kitu cha kwanza. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unatazamia kuingia katika masuala mazima ya kuoa ama unataka kuingia kwenye ndoa, mwanamke ambaye unatakiwa kumwangalia ni yule ambaye anakuhurumia. Kuna baadhi ya watu mko na wanawake, lakini sio mwanamke ambaye anakuhurumia. Kumhurumia mtu sio mpaka kusikitika pale anapokuwa na matatizo, ila kumhurumia mtu ama kumhurumia mwanamke wako ama mwanaume wako ni kujihisi vile ambavyo yeye anajihisi kama kikitokea kitu ambacho kinaleta sintofahamu ndani ya mahusiano yenu ama ndani ya ndoa. Kuna wanawake wako wengi sana lakini hawana huruma ndani ya maisha ya ndoa na maisha ya mahusiano kwa wanaume zao. Unakuta mwanaume mmoja aopaleti kila kitu ndani ya nyumba, wakati vitu vingine ni vya kufanyaje, kuoneana huruma. Unakuta mwanaume huyo huyo akupe hela, mwanaume huyo huyo sijui akutafutie hiki, mwanaume huyo huyo akupende, mwanaume huyo huyo akupatie kila kitu ambacho unakihitaji kwa wakati ule ambao wewe unakihitaji. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mwanamke ambaye anafanyaje, anakuhurumia kwamba kwa hili mwanaume wangu nampatia muda fulani, atanifanyia kwa wakati fulani, ama acha nimsaidie kitu fulani mwanaume wangu. Kwa nini? Kwa sababu anakuhurumia. Hawa ndo aina ya wanawake ambao kama unataka kuoa unatakiwa kumtazamia mwanamke wa design hii. Lakini bila kusahau kitu kingine ambacho unachotakiwa kukiangalia kwa mwanamke ambaye unatakiwa kwenda kumuoa ama unatarajia kabisa kwamba unahitaji kuingia kwenye ndoa na mtu fulani, ni mwanamke ambaye awe na tabia ya kukuheshimu na asiwe mtu ambaye anakudhalilisha. Mfano mzuri, leo hii upo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anakudhalilisha kwa watu, yaani mambo yenu ya ndani anayapeleka nje, kwamba wewe mwanaume haumridhishi, wewe mwanaume sijui hujui mapenzi, wewe mwanaume hujui kila kitu ndani ya mahusiano. Au yeye aweza ikawa kuna kitu anakusaidia wewe, lakini unakuta anaenda kukudhalilisha kwa watu kuwa huyo mwanaume ana kitu gani, mimi ndo nampa kula, mimi ndo namvalisha. Huyu sio mwanamke ambaye anapaswa kuingia naye kwenye ndoa, kwa sababu kuna nyakati tofauti za maisha, kuna mabadiliko. Je, ataweza kweli kutunza ile siri? Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mwanamke ambaye sio mtu ambaye hatakuheshimu na sio mtu ambaye atakwenda kukudhalilisha kwa kile kitu ambacho umefanyaje, umekifanya. Na mwanamke ambaye anakuheshimu ni yule ambaye unayemwambia kitu anatii kwa wakati huo. Yaani mwanamke ambaye unamwambia acha, anaacha. Huyu ndo mwanamke ambaye unapaswa kuingia naye kwenye ndoa, kwa sababu ni mtu ambaye anakuheshimu na ni mtu ambaye anatii kile ambacho unafanyaje, unamwambia. Ukiona leo hii mwanamke uko naye kwenye mahusiano ila unatamani kumuoa, lakini ukimwambia kitu acha, ndo kama umemtuma fanya. Huyu ni mwanamke ambaye ukiingia naye kwenye ndoa atakusumbua sana. Na ukiona mwanamke ni mtu ambaye mnabishana sana, yani hakupatii nafasi ya wewe kuamua ndani ya maisha yake, jua ni mwanamke ambaye atakupa changamoto kubwa sana. Ndio ile unaweza ukaingia kwenye ndoa lakini haijulikani nani mwanaume na ni nani mwanamke. Kwa unatakiwa kuingia kwenye ndoa na mwanamke ambaye atakusikiliza, atatii kile ambacho unakiongea, atakuheshimu kwa hali yoyote ile ambayo uko nayo. Hii inaweza ikakusaidia kuwa na ndoa ambayo yenye amani, kwa sababu malumbano ama kugombana ndani ya ndoa ni vitu vya kawaida sana na ni vitu ambavyo lazima vitokee, kwa sababu mnaishi watu wawili ambao mmekutana ukubwani, sio ndugu yako, sio dada yako, sio nani yako, ila Ni mpenzi wako. Kwa hiyo mtaishi kwa hali ya kufanyaje? Kuvumiliana, na mabadiliko yoyote ni hali ya kawaida, lakini unatakiwa kuangalia vitu vya umuhimu. Na mwanamke ambaye anapenda sana starehe ni mwanamke ambaye hawezi kutulia kwenye ndoa. Mara nyingi wanawake ambao wanapenda starehe ni wale ambao wanapenda sana matumizi yaliyozidi ama yaliyokithiri. Sio kwamba mwanamke hatakiwi kupewa matumizi, na sio kwamba mwanamke hatakiwi kuhudumiwa, lakini kuna matumizi yaliyokithiri. Ukiona mwanamke uko naye kwenye mahusiano anapenda sana mambo ya matanuzi, anapenda starehe, basi huwezi kukaa naye kwenye ndoa, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha ya tofauti sana na mahusiano ama na uchumba, kwa sababu wengi wanaishi wakiwa kwenye mahusiano wanapata kila kitu, muda wa starehe mnaupata, lakini mkiingia kwenye ndoa mnatakiwa kuishi kwa kufikiria kesho yenu, mnaishi kwa kuweka bajeti ya maisha, kuweka bajeti ya fedha. Sasa mtu uliozoea kumfanyia matanuzi ama yeye amezoea kujifanyia matanuzi, ukiingia naye kwenye ndoa unatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Kama unampenda mtu alafu ana tabia hizi ambazo nimekutajia, basi unatakiwa kufanya jambo lifuatalo. Jambo la kwanza ni kumbadilisha ama kumfundisha ama kumtengeneza vile ambavyo wewe unataka. Yaani ukimuona mwanamke haendani na wewe, lakini unampenda sana, unatamani awe mwanamke wako, basi ni kumfundisha ama kumbadilisha taratibu kulingana na vile ambavyo wewe unataka. Mwanamke ni mtu mmoja ambaye muelewa sana kama atampata mwanaume ambaye ana msimamo. Ila mwanamke ni mtu mmoja ambaye sio muelewa kama atampata mwanaume ambaye hana msimamo, na utapelekeshwa na wewe mwanamke. Lakini mfundishe taratibu vile ambavyo unataka. Ni mtu ambaye anavaa nguo fupi, usimwambie kwamba mimi sipendi kuvaa hizo nguo fupi. Nunua nguo lete, mwambie mimi nataka uvae nguo hizi. Mimi nataka utembee sehemu hizi. Mimi nataka ufanye hivi na hivi. Mwanamke ni mtu ambaye muelewa na anafundishika na anaelezeka. Lakini kwa nini wengine wanawaacha au wanawake wakizani kabisa huyu hatoweza kunifaa mimi? Kwa sababu hawana muda wa kuwafanya wanawake wawe vile ambavyo wao wanataka. Hivyo ukimwona mwanamke unataka kumuoa, lakini kuna kitu chake anacho wewe haukipendi ama wewe kinakukera sana, basi unachotakiwa kufanya ni kumbadilishia mfumo wa maisha aendane na biti lako, acheze kwenye mpaka wako. Hivi ndivyo ambavyo wengi wanaingia kwenye ndoa. Lakini kitu kingine ni uvumilivu. Jamani, mwanamke ni mtu mmoja ambaye ukiwa naye unatakiwa kumvumilia sana, kwa sababu kuna wakati mwanamke ni mtu ambaye anakasirika hata yeye mwenyewe ajui anakasirikia nini, anafurahi hata yeye mwenyewe ajui anafurahia nini. Kwa hiyo unatakiwa kumvumilia kulingana na hali yake ambayo yuko nayo, na unatakiwa kumuelewa sana mwanamke wako kama kweli unampenda. Hii itakusaidia sana. Naamini ndani ya huu ushauri kuna kitu umekipata kulingana na kile ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo angalia mwanamke ambaye unataka kumuoa yuko na tabia zipi, alafu wewe ufanye zipi. Lakini hata wewe mtazamaji una namna ambavyo unaweza kumbadilisha mwanamke wako kupitia ushauri huu ambao nimekupatia. Kupata ushauri wangu ama kupata ushauri wa darasa na Mishyy Mapenzi Advisor, ni cheki kwenye WhatsApp yangu, nitakupatia ushauri kulingana na kile ambacho kinakutatiza. Lakini usisahau, kipindi hiki kinaletwa kwako na wadhamini wangu Natural Energy, ambao wao wanahusika na matibabu ya asili kwa wanaume ambao wanaume mfupi, wanaume ambao wanawahi sana kufika kileleni, wanawake ambao hawasikii hamu ya tendo, wanawake ambao wanapata maumivu wakati wa tendo, na kama misuli yako ya uke imelegea, basi wacheki Natural Energy ili basi uweze kufurahia maisha mazima ya tendo. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Usisahau kusubscribe hii channel. Mpaka wakati mwingine, bye.